Naomba nisikilize kwa makini. Kati ya mambo ambayo hayaonyeshi upenyo katika maisha yako, simama kwenye utii na kukiri katika maisha yako. Kadiri unavyokiri, ukiri wako unalegeza vifungo vya vizuizi vyako, vya vikwazo vyako. Vyakula unaonyesha kwamba umeshindwa, unakuwa na nguvu ya kudumu katika utii na kutembea katika usahihi na Mungu wako. Hakuna kitakachokuyeyusha. Hata kama ungeyumbayumba, ungeyumbishwa namna hii, lakini ukasimama katika ule utii. Maanake unaposimama katika utii, maanake hakuna mafarakano na Mungu. Kushinda ni lazima. Lakini ukiingiza mawazo mengine, Mungu anapokupigania ukasahau hayo, ukajaza fikra na mawazo, utadhani kwamba uko salama, kumbe utashindwa. Kwa hiyo kuacha kutii agizo la Mungu katika wito wako, hakuna anayekuchapa viboko. Kanisani utamsikia Mungu akikufundisha. Kanisani utamsikia Mungu akikuonya. Kanisani utamsikia Mungu atakukaripia. Hata kama mtu ni mwizi wa zaka, hawezi kusikia. Si Mungu anakuona? Bwana apewe sifa. Hebu sikia hilo. Unajua watu wengi wanadhani ya kwamba anapopambana ndio anateketea. Hamna. Wakati unapokutwa na mambo magumu, jifunze kumuinamia Mungu. Jifunze kumlilia Mungu. Jifunze kumhakikishia Mungu ya kwamba sina namna nyingine, kama Bwana umeruhusu haya nikutane nayo, ni mimi. Simama wewe.